Imeaminika kwamba wao ndio wanaweza kanyaga mtu mpaka mtu akuwe na depression.
No, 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 no.
Kwa hivyo usikubali.
My entertainment.
Ila tudwake tu ni wao ndio wa kucontrol. Wewe ni binadamu, you can do without them.
Weri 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 kode. Weri kode. Wamosre amosa.
Ai.
Usikubali.
Collins, wacha nikuambie, whether wanasema niko na kiburi, this is Rachel Otuoma. This is the kiburi in me. And this kiburi will never, never go
Usikubali.
Nani?
away.
Kila mtu ako na bundle zake na wifi zake na simu zake.
Exactly.
Bas.
Ati nikiongea, ati mimi nikisema na zoom watu kuna makosa. I will zoom mpaka kwenye mkundudhe. Nitazoom na mimi pia munizoom mpaka kwenye mkundudhe.
Correct.
Chekesha.
No, umejua hii TikTok hakuna venye wanawezekea Rachel there's how Rachel is supposed to behave. So how she's supposed to eat, how she's supposed to yani, dance, how she's supposed to ai bwana.
Yes, nawaambia nikiwa kwa call nimepigiwa mpaka mtu mwenye anamjua.
Wacha nikwambie, mimi mtu angeniambia kitu juu ya Rachel, I swear. But today vile nimeona kitu ametufanyia. Wa
Nasikia even one of the sisters, I won't mention who because hiyo ni kugonganisha watu. Sister in law amepigia the person who was calling me akamuuliza, kwani sahii ndio TikTok inajua Rachel?
Chekesha. Wa hebu tuambie hiyo chai.
I swear. I swear to God. Hii simu nimepigiwa.
Tuambie hiyo chai juu ameturarua kweli sisi leo. Ameturarua paka watoto wetu.
Wameuliza sahii ndio wanajua Rachel ni nani?
Are you serious?
I swear to the living God. Maybe he's even here listening.
Wa
E, huyo huyo besti ya OTUOMA anaitwa Runi. E, OTUOMA ningejuaje alikuwa anaitwa Runi? Wameuliza sahii ndio wanajua Rachel, bado hawajamjua. Na ameniambia ukitaka kujua mo, anaomba marafiki wa OTUOMA waingie hata na Sudo waniambie who Rachel is because wanamjua, anajulikana kwa hiyo football fraternity au mabeste wa nani hey, we JB guy, hebu tulia.
Baby, juu mimi nasikiza I'm here, I'm listening. We are learning.
KB na Diana mulifuga nyoka mkailisha mkailisha, leo iliamua kuzaa.
Sitaki kuendelea, sitaki kuendelea deeper because shida imekuwaga hata Runi akiwa live.
Ah, ah, mi What happened?
Yes, yes, ya tabia hii hii tu.
Eh. What?
Yes.
JB mute. JB mute.
Ah, Kemi na wewe, Kemi nitakudrop.
JB mute ama ukunywe maji.
Kwa katikati ya conversation Kemi, please stop.
JB kunywa maji na umute.
Mimi nilikwambianga nani ublockingi Kemi usiku ikifikanga wakati kama hii usikiangi, sijui nini nakusumbuanga.
Koma. JB koma. Nakupata.
Mara mi kuna time mi utakaga kumblock lakini alishachanuka siku hizi ananisomea kabla nifungue live.
Nakwambianga ublock. Na, unajua Kemi, umejua leo tumetusiwa mpaka watoto wetu.
Koma.
Do you know that?
Yes.
Nimesikia hizo zote najua.
Mimi nimeambiwa watoto wangu wamepaka mavi kila mahali kwa ukuta.
Kemi, Kemi, mimi,
This is
Nimesikia hizo
Kemi,
someone who has
zote.
Kemi,
my baby's photos.
in my wildest dream.
Oh my God.
Nimesikia.
Hmm?
We, mimi nimeambiwa bwanangu ananuka mkundu.
Tulieni.
But one thing I know for sure, mimi hata siwezi mlaumu.
Ni sawa.
Mtu ameuza mkundu nini Kasorina. Mtu mwenye hayuko hata proud na bwanake, mtu analeta mwanaume Mnigeria kwa nyumba kwa bwanake mbele ya watoto. That is someone anaongea juu ya mwanaume kunuka mkundu. Mi sijaijua watu wananukaga, mwanaume ananukaga mkundu.
Ile mkondo ya bwanako inanuka.
Alijua akitombwa mkundu ama akilamba hizo mikundu ndiye apate visa ya kukuja Ulaya.
Kwani alilala na yeye? Guys.
Hiyo chokora yake yezi hata mlipia enda akaone kaburi nitafanyaje kaburi se ati sijui babangu alikufa last year tukiwa Facebook.
JB.
Hello
Hebu turudi kwa mada JB. Turudi
JB hebu mute.
Facebook five
turudi pale
JB shut up.
years down the line
tulikuwa.
JB, JB jamani.
na hakuna siku nimeambia mtu atengeneze kaburi. Hiyo umejishuku, lakini kaburi hakuna excuse.
JB shut up.
Sasa nimejua leo ijatengenezwa jamani.
Really? Really JB? Really?
Lakini sijuzi tumeona Recha amenini amezika bwana na katengeneza kaburi immediately. What is all this rubbish I'm listening on social media about kutengeneza kaburi?
Really JB? Really? JB hebu focus.
Labda nani hiyo size hiyo naye ni uongo hiyo naye.
Hebu focus.
Si tuliona picha yao na video.
JB focus.
Hmm?
JB focus.
Yes, tuliona kaburi ikitengenezwa immediately.
Si tuliona video na yeah,
Kumekuwaje leo sijui nini kaburi imefika sijui ni quarter ama imefika half.
Focus.
story yao wameshatengeneza pale amefikia amefikia.
JB focus.
Eh?
Pale amefikia amefikia. Mm.
Fanyeni kazi mpate ticket mwende nyumbani jamani.
Focus, focus wewe.
The spirit of death is haunting you. You need to go back.
Koma. JB for the last time.
You need to go back home.
Wacha nikuulize. Hii story ya Zoom ilitokea wapi?
Hmm?
Because mimi ndio nilisema nilipatana na recording na ni mimi ndio nilisema.
Hata sijui.
So zooming ilitoka wapi? Hmm?
Huyo mzee ndiye nataka anike, sijui kwa nini anashindaga akitishia. Nyinyi mnasikiaga mtu akisema hata kuna picha nitaleta, hata kuna picha nitaleta. Hiyo ndio nangoja,
Kemi, sasa umeenda wapi? Umeacha kujua
hiyo ndio nangoja, na vile nimekaa nikingoja,
Unajua ukiparangota asikiangi JB, really?
nimeacha. Imagine ati mtu anajaribu hapa kuniambia atanianikia mzee, mzee wangu ako public.
Naeko anasema Zoom was a diversion because me I'm so shocked, where did it come from?
Sijaficha mzee wangu mimi, sileteagi mzee wangu wanaume kwa nyumba
Hmm?
Lakini pia JB, hebu mute niongee na Diana.
wanifinye mbele yake.
Lakini Diana, unajua JB mute.
Ongea naye.
Diana, alafu unajua kitu ingine ilinishtua, the rate at which alikimbia kufungua live, haikuwa vita. You guys were just asking a simple something out of a recording.
Ukumbuke alipigiwa simu, ukumbuke simu ilipigwa and then nilijua mambo ni mbaya the moment nilikuwa nimeanza kumuuliza, akaanza kutuonesha madharau, anakunywa maji, anaangalia chini, akuvalia kofia.
Huh?
Ukumbuke hiyo time?
Yeah, niliona.
Hapo ndio nilianza kuona ni kama ameanza kututishia, yani kind of alikuwa anasoma soma messages akirudi juu.
Yeah, something is off.
Unaona? So sahii nimepata recording nyingine nikatumia JB. Hapo ndio nilijua ati akisema the only person who can talk to her about anything ni Okaro.
Yeah.
Mm?
Yep. Sio Karo aliingia hapa akichekacheka. Karo aliingia hapa akichekacheka. Alafu nikuulize Diana.
Madharau, yani ile madharau. Alafu ile kitu
Alafu nikuulize Diana pia kitu kingine before nisahau.
mm.
Hiyo live yake yenye alifungua ilitown aje kukuwa troll ya bwanako, ya watoto wa JB, ya JB nani? Because
Kisha watu wanatutroll mabwana na watoto alafu wanacheka.
we,
Yeah, she was laughing through it all. Alikuwa anacheka. Kwanza mwenye alipanda hapo kwanza kucheka ni Okaro.
Yes.
Mm.
Yeah, the way she was laughing. Eh, mpaka nikashindwa we. Okay, then what next? Mm. Anyway, guys, mimi nasemanga hivi sometimes kishasaidia mtu nakwanga hivyo.
No, but why does she think we wanted to control her? Ni nini tunamcontrol na sisi hatumpigiangi simu? Hapo ndio sielewi.
That is the question, D. Hiyo ndio kitu nimejiuliza. She's making people think like we are very close.
Ya hii comment ya tena wewe.
Diana, mimi.